Mtazamaji wa Zinjibar TV, hapa ni eneo la soko la Kinyasini, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo tutakwenda kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara pamoja na wasimamizi wa soko hili ili kuweza kujua taarifa na hali halisi kwa ujumla kuhusiana na bei za futari kupitia soko hili. Ungana nasi Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Kiujumla hali halisi ya soko iko vizuri, kwa sababu kadri ya siku zinavyoendelea ndivyo ongezeko la wafanyabiashara wanavyokuja. Kwa sasa soko linachukua wafanyabiashara zaidi ya 400. Tuna janga la maradhi ya mlipuko kama tulivyoyaona corona yalokuwepo, kwa inapelekea uhaba wa wafanyabiashara ama uchache wa wateja katika kuingia katika soko. Mimi wito wangu kwanza, wafanyabiashara wajue wanachokifanya, pamoja na kwamba ni biashara, lakini pia ni sehemu ya sadaka yao. Kwa hiyo wafanye biashara kwa lengo la kujua kwamba wengi wanaofuata huduma ni wanyonge na vipato vyao viko vidogo.
Hali ya biashara kuanza Ramadhani pale ilikuwa ni nzuri. Siku ya kwanza, ya pili ilikuwa nzuri, lakini leo siku ya tatu biashara ni mbaya sana, haendi kabisa. Hata watu leo kidogo sana sokoni.
Maradhi ya korona yamechangia kupungua biashara, sababu pesa haina mzunguko. Ukilichukua kuleta hapa, biashara yenyewe ngumu, ndio imekamatwa pesa na korona, pesa haina mzunguko. Unaona kama wewe sasa hivi hapo, unaona biashara imetulia kwenye meza, hamna mtu wa kununua, pesa hawana, na vitu tumevinunua bei.
Naam, yamechangia haya maradhi. Mzunguko watu wengine hawazunguki sana kwa kuogopa maradhi.
Na changamoto kubwa tunayoipata katika kutoa ushuru. Katika kutoa ushuru, nani yule anayetoa ushuru anaweza kukukuta labda hujauza, yeye anataka pesa. Ndo kama hivyo. Na kama inawezekana ndo hiyo tupunguziwe ushuru kulingana na hali yenyewe, maradhi na nini, na Ramadhani kipindi hichi ni kigumu.
Kutokana na hali ya maradhi vile vile yamechangia, kutokana na hata usafiri umekuwa ni mgumu kidogo, kwa sababu ilikuwa hapo nyuma Ramadhani kama hii watu wanatoka na kwenda bara kuchukua nazi, ndizi, lakini mara ina maana hamna vitu kama hivi. Wito wangu kwa kweli tuvumiliane kutokana na kipindi hichi kilichokuwa kigumu kwa kweli. Tusiwalaumu wafanya biashara nazo kutokana na hali ilivyo.
Hali ya biashara ni ngumu sana. Majimbi kwa 100,000 hayatulipi, viazi kwa 120,000 hazilipi, muhogo nao kwa 35 haulipi. Mradi tupo tu, biashara ni ngumu. Tatizo maradhi ya korona yamechangia, ndo tatizo lenyewe. Kuwa biashara ni ngumu, watu hawana pesa, maradhi mengi.
Kuwepo kwa maradhi ya corona naweza kusema kuwa ndo choche ya kuwa biashara kuwa ni ngumu, kwa sababu ni wanunuzi sio wenyewe kwa wenyewe, lakini tunakuwa tunategemea sana utalii, kwa sababu unapokuwepo utalii watu wanakuja kuchukua tenda na wanapeleka kule mahotelini na biashara inakuwa nzuri, tofauti na kipindi cha hapa ambacho panakuwa na maradhi ya corona.
Bidhaa zimepanda bei kidogo. Kwa kuhusu sisi wanyonge wale wa kiwango cha chini, kusema kweli wengine hatuvimudu. Tupunguzane bei kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupunguzane bei kidogo, angalau tukimaliza mwezi wa Ramadhani hapo kidogo bei inaweza kusha bei ile, lakini sasa hivi wengine kipato chao cha hali ya chini.
Hali halisi ya bidhaa ya futari, yani hali kidogo kwa safari mwezi huu umekuwa hali kidogo mbaya, kwa sababu asilimia kubwa wengi watu wamekaa tu na biashara hivi kidogo, yani uchumi kidogo umeshuka sana. Wito wangu kwa wafanyabiashara, naomba tuvumiliane kutokana na hali ilivyo, kwa sababu ya janga la corona lilokuja. Kwa hiyo tuvumiliane, naona ni changamoto tu zitapita.
Kilichochangia zaidi haya maradhi Mwenyezi Mungu alotushushia, haya yamekuja kutuumiza, kusema kweli yametuumiza. Kwa hivyo tunaomba dua sisi, inshallah Mwenyezi Mungu atuondolee haya maradhi inshallah kwa uwezo wake na neema zake, ili haya mambo yarudi tupate wepesi wa kimaisha. Lakini ukweli sasa hivi kwa watu wa chini tuna maisha magumu sana kutokana na hii corona.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ambavyo umeweza kushuhudia bei za futari kupitia soko hili, ambapo wafanyabiashara wameweza kuielezea pamoja na walaji ambao wanatumia soko hili, soko ambalo lina wafanyabiashara wasiopungua 400, soko ambalo pia linatumiwa na baadhi ya wananchi wengi kutoka ndani ya mkoa wa Kaskazini. Vijiji mbalimbali wamekuwa wakifika hapa kutoka maeneo ya Matemwe, Mkwajuni, Potoa, Nungwi, Kiwengwa, Pwani Mchangani, Donge na maeneo mengine ya mkoa huu. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya soko la Kinyasini, Ali Manyama, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.